Ichunguzwe, maana ni tatizo any national insurance. Nne, tunaomba kupandishwa mishahara kwa watumishi wa umma. Tano, kulipwa stahiki za watumishi, masaa ya ziada, uhamisho madaraja na kadhalika. Sita, wastaafu kulipwa stahiki za kurudi majumbani kwao baada ya kustaafu, maana wamesumbuka vya kutosha. Saba, elimu ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi itolewe. Nane, kero ya bodi ya mikopo, mheshimiwa, ni shida hii. Tisa, kuundwa kwa bodi ya hospitali, maana ni wao tu, inawezekana nchi nzima hawajaunda. 10, kupitia upya miundo ya kiutumishi, basi wapate raha kama nilivyosema, raha ya nanga jamani. 11, kero ya mfuko wa bima ya afya ya taifa. Wito, tunaomba serikali iyapime malalamiko yetu yote yaliyoelekezwa katika risala hii na kuyatafutia ufumbuzi.
Husika, ikiwemo watumishi kutokupewa nyongeza ya mishahara, kutokupewa ongezeko la mishahara kwa ujumla, marekebisho ya miundo ya kiutumishi, suala la wategemezi katika mfuko wa bima ya afya na lile la asilimia 15 ya makato ya bodi ya mikopo na suala la malipo ya malimbikizo ya mishahara. Aidha, changamoto nyingine zilizobaki ikiwemo malimbikizo ya madeni mbalimbali ikiwa ni pamoja na likizo, madeni ya wastaafu, malipo ya uhamisho. Nitumie nafasi hii sasa kuwaagiza wakurugenzi wote ambao tuko nao hapa, haya yako chini ya uwezo wao, waweze kuyashughulikia ifikapo tarehe 30 Juni mwaka huu ambao ni 2021. Yawe yote yametatuliwa na taarifa ya utekelezaji ifikishwe kwenye ofisi yangu.